Mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa na Seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot sasa watasimamia shughuli za serikali katika mabunge yote mawili kufuatia kupendekezwa kwao kwa viongozi kuwa viongozi wa wengi na kundi la wabunge wa muungano wa Kenya Kwanza. Wawili hao, manaibu wao na pia viranja wa wengi watawaongoza wenzao katika utekelezaji ajenda za Rais William Ruto bungeni ambazo ni pamoja na marekebisho muhimu kwa mipango ya malipo ya uzeeni, afya na pia nyumba zenye gharama nafuu. Haya yamejiri huku Rais William Ruto akihimiza upinzani kupigania nafasi za wachache bungeni kwa vile muungano wa Kenya Kwanza una wajumbe wengi kuwaliko. Hii hapa taarifa kamili.
Our leader of majority in National Assembly is going to be the Honorable Kimani Ichung'wa, the Member of Parliament for Kikuyu. The Deputy Leader of Majority in the National Assembly is Owen Baya, the Member of Parliament, Kilifi North. The Chief Whip of the National Assembly is going to be the Member of Parliament for South Mugirango, Sylvanus Osoro. The Deputy Whip of the National Assembly is going to be Naomi Waqo, the Women Member of Parliament for Marsabit County. The leadership of Senate, Leader of Majority, Aaron Cheruiyot, Senator for Kericho County. Deputy Majority Leader, Tabitha Karanja, the Senator of Nakuru County. Chief Whip, Boni Khalwale, Bullfighter, Senator Kakamega County. Congratulations again. And finally, Deputy Chief Whip, Ltumbesi Lelegwe, Senator Samburu County. Our friends on the other side will choose the leaders of the minority because they are the minority. They just have to live with the reality that they are the minority. Let us not have an unnecessary contest as to which side is the majority.